Kwenda sasa kumchukua huyo bi harusi. Unamwona huyo anayepiga?
Inaitwa Zakayo Michael. Kwa niaba ya familia ya mzee Mtatiro Mahunyo, inamtoa binti Catherine Mtatiro kuolewa na kijana Nehemia Magori kwa siku ya leo.
Amen. Amen. Asante sana. Ameshatolewa. Letee huyo mwali. Huyo mwali ambaye umepewa chombo chake tayari kimeshapata mpangaji. Tafadhali mpendo.
Weka shangwe na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Hongera sana. Hongera sana, hongera sana. Mtumishi wa Bwana. Bwana huyu. Yesu. Watu wanafanya kazi ya namna hiyo. Karibu sana na wewe pia uweze kutambulisha cha kwako. Hongereni sana maharusi wetu. Siku ya leo ambao wametufanya tuwe hapa. Yesu kwa namna hiyo. Haya hapo. Sijui kama macho yako yanaona kama mimi. Nisikie vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Hapo kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 28. Mwingine anasema yani napiga ng'ombe zangu. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunaishi naye kule kijijini, anapiga mke. Alafu mke anasema wewe unaniona, anasema hizi ni ng'ombe zangu. Hizo sio ng'ombe zako. Ng'ombe zako zifuate kijijini. Lakini huyu ni mke ambaye ametengenezwa na Mungu. Karibu baba.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6.
26 na 28.
Maandiko yanazungumza, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi.
Na.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen. Sasa tuumbe mtu kwa mfano wetu, na mtu huyo tutakayemuumba kwa mfano wetu awe mwanaume na mwanamke, na tumpe kazi. Kazi hii tutakayompa ni ya yeye kuwa mtawala. Nehemia na Catherine, Mungu alipomaliza kuumba vyote vinavyoonekana na hivyo navyovisema viko kule chini, mali ziko kule chini, naam, akasema hivi vyote nimekupeni wewe. Nimekupa Nehemia, nimekupa na Catherine, nimewapa. Kwa kwenye kumiliki na kutawala, kwamba hii ni mali ya Nehemia. Kuna dhana potofu imetokea kwamba ardhi ni mali ya mwanaume, mwanamke hana haki ya kumiliki. Si ndivyo alivyosema Mungu. Wakatawale Nehemia na Catherine. Ardhi kale, kuanzia dakika 2 zijazo, sasa hivi masaa yangu yanaenda, kuanzia dakika 2 zijazo hakatakuwa ka Nehemia, katakuwa ka kwetu, yaani Nehemia na Catherine. Na kama kule benki una mihela, asante Yesu. Kama kule benki una mihela katika juhudi zako, katika utafutaji wako, umechakalika, umepata akaunti ile inasoma kwa jina la Nehemia, lakini baada ya dakika 10 zijazo zitakuwa zetu. Kwa lile neno zangu linapotea, linabaki kuwa zetu. Unajua kwa nini? Umemsikia yule aliyekuja kwa niaba ya familia ya Catherine amesema, mimi kwa niaba ya familia walionituma kutoka kule Musoma ninatoa. Kwa hiyo yule mzee Mtatiro ametoa. Ukitoa hurudishi, kilichokwenda kwa mganga mwanangu hakirudi.
Kwa hiyo hata ungelia kwamba unajua Catherine sikumuelewa, kwa hiyo narudisha, harudi. Chumba chake kimeuzwa, nyumba yake haipo tena, shamba lake halipo tena, yeye anarudi kuwa wa kwako wewe katika kila kitu. Ndio maana tukasema tunajenga, hatukarabati kama ndoa zingine zile za zamani. Ndoa za zamani tunazikarabati, ya kwako lazima ijenge.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao
Asante baba, asante sana, asante jamani, pigeni makofi mtumishi wa Mungu. Adamu pale mwanzoni tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 Mungu amewaumba mwanaume na mwanamke na akawapa maagizo sawa. Nendeni kwanza, kazi yenu ya kwanza ni kuzaa. Maana yake kwamba Mungu akakasimu mamlaka yake ya uumbaji, akayaacha mikononi mwa Adamu na mke wake, akayaacha mamlaka yale ya uumbaji, akatoa ubavu mmoja. Wanaume wote tuna ulemavu, sema tuna ulemavu, tuna mapungufu ya mbavu, na ndiyo maana maisha ya mwanaume na mwanamke ni tofauti. Wanaokufa mapema kwa njaa ni wanaume. Wanaume wanakufa mapema kwa sababu wamepunguziwa ubavu mmoja. Yaani mwanaume piga huo, hata ungepiga kelele, mwanaume lazima unakufa mapema kabla mwanamke. Na kinachowaua wanaume wengi mapema kwa sababu hatuna uwezo wa kulia kama mwanamke. Yakikupata mambo magumu yale magumu umekutana nayo, unayaona tu macho yamekuwa mekundu, unaelewa mwanaume analia, machozi yanaingia ndani. Lakini mwanaume akilia, machozi yanatoka nje, ule uchungu unapotea, maisha yanaendelea. Kwa jitahidi kulia mwanaume, kulia ni afya. Jamani, haleluya. Ndio maana Wapentekoste tunawaambia wao wanalia, yaani unalia, machozi yanatoka, yanasababisha uchungu uishe, uchungu utoke. Kwa hiyo mwanaume unaweka uchungu mle ndani, unawekeleza, unawekeleza, unawekeleza. Nehemia, mimi nimekaa jeshini, shikilia hiyo nguvu. Nehemia, utatakiwa ushikilie huyo dada, hata kama atalegea, hata kama atapauka, hata kama atafika pale saa 6, unatakiwa ushikilie mpaka mwisho. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo, kiongozi wa familia, kuhakikisha unaleta chakula kwenye familia, kuhakikisha unasababisha familia ina amani, kuhakikisha familia ina furaha, kuhakikisha familia ni safi, kuhakikisha familia ina afya, kuhakikisha familia iko safi, ni kazi yako mwanaume. Mwanaume, hiyo ndio kazi yako mwanaume. Sio ya kuwafanya wanawake wakimbizane na vikoba kwa sababu umeacha kuleta chakula nyumbani. Nenda kafanye vibarua, kabebe matofali, lete chakula nyumbani. Usione aibu kubeba matakataka ukabebelea matakataka na kitoroli ukapeleka kule dampo, halafu naleta nyumbani. Usikae nyumbani unacheza gemu mwanaume. Wanaume hatuchezi gemu. Wanaume hatuchezi gemu kwenye simu wanaume. Wanaume tunatafuta msosi. Wanaume tunahakikisha chakula nyumbani kipo. Wanaume unahakikisha kwamba dada anapendeza kama alivyo. Ukikiona kinaelea ujue kimefanyika. Na anayekiunda ni mwanaume. Ukimwona mwanamke anapendeza ujue kuna mwanaume huko nyuma. Fanya kazi yako mwanaume, umemwachia mwanamke atafute maisha kwenye vikoba. Iwe ziada vikoba, isiwe ndio sehemu ya maisha. Watoto wamekosa ada, mwanaume hayupo, shauri yake na mama yake. Ile ilikuwa ya zamani ya wazee wetu, anasema nitakunywa maji, piga maji. Mama yake mama anajua na watoto wake. Ni baba ninakunywa pombe, eti mama anajua na watoto wake. Kazi ya kulea ni ya mwanaume. Itikie amina. Wanaume wote itikeni amina kubwa. Ni sindano ambayo inakuja kali, lakini ipokee hivyo hivyo wanaume. Kazi ya pili uliyopewa ni kupenda. Sema kupenda. Sema tena kupenda. Wanaume semeni kupenda. Kazi ya kupenda ni ya wanaume.
Mwanaume unatakiwa kupenda. Namkumbuka jamaa moja miaka ile ya 78, 79, 80 hapo katikati alikuwa anapiga pambio zake kwenye redio. Zamani tulikuwa na redio moja tunaitwa RTD, Radio Tanzania. Alikuwa anapigaga pambio zake, utasikia nakupenda, nakupenda tu hivyo hivyo ulivyo, mimi nakupenda. Ukiwa na makenya, miguu yako imepasuka kwa sababu ya kutembelea matairi, mimi nakupenda hivyo hivyo ulivyo, nakupenda. Nakupenda tu na mwanya wako, nakupenda. Hujapiga mswaki mdomoni, mimi nakupenda. Yule jamaa alikuwa anapiga pambio, eti nakupenda hivyo hivyo ulivyo. Kwa hiyo rafiki yangu mwanaume mwenzangu uliopo, kazi ya pili uliyopewa na Mungu ni kupenda. Haya ndio mambo mawili yanayokupasa. Yanayokupasa mwanamke. Catherine, la kwanza ni kumtii mume wako. Kumtii. Kuitika kwa sauti nzuri. Tata, sijui kule kwenu mnaitikaje. We Catherine, tata. Halafu
Ya kunywa yapo hapa na ya kuoga nimekuwekea bafuni.
Unamtii mume wako. Kitabu cha Wakorintho, no, Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 anasema, enyi wake watiini wake zenu, waume zenu, hata ikiwa kuna watu wasiomwamini Mungu, wamwamini Mungu na kugeuka kuwa Wakristo wa Kipentekoste wanaomwamini Yesu kwa sababu ya tabia bora za wake zao. Kwa kina mama, mmefungia washirika kule nje. Kile kitendo cha kutokuwajali na kuwatii waume zenu, kuna washirika mmewafungia kule nje, hawaji kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ninyi mmeonyesha tabia mbaya. Kazi ya kwanza hii ni ya wewe kumtii mume wako. Kutii haina maana wewe utakuwa uko chini. Kwenye familia, kwenye ofisi yoyote lazima weko kiongozi na wanaoongozwa. Jamani, tunaelewana? Kwa kwenye familia yako kiongozi ni mwanaume, wewe ni mtu unayeongozwa kwenye familia. Mtakaa, mtajadili, mtapanga. Tufanye kazi ipi mwaka huu, piga ua, tutajinyima tule matembele, tule hiki, lakini tutajenga, tutanunua kiwanja. Ni ninyi wawili. Ndo maana ya kumtii mume. Kumtii haina maana utakuwa mtumwa. Kila atakachosema usiende kanisani kuanzia leo, haina maana hiyo. Kutii ni unyenyekevu unaoonyesha kuwa pamoja katika familia. Wanawake, mkitaka waume zenu waishi muda mrefu, asubuhi kabla hajapiga mswaki, hajatia dawa kwenye kinywa, mletee kikombe cha chai akiwa kitandani anywe, asitue tumbo, tumbo lipate joto, ndipo aende bafuni. Akiwa bafuni urudi jikoni, uandae kile unachoweza kilicho ndani ya uwezo wako. Kama chapati ziko ndani ya uwezo wako, andaa. Kama maandazi yako ndani ya uwezo wako, sawa. Kama vyote haviko ndani ya uwezo wako, ila kuna mihogo, andaa mihogo, ilete mezani, halafu mule mkitazamana. Mume wako anakuwa huku mbele, wewe unakuwa upande wa mbele, anakuangalia unavyotafuna. Na Mungu atakapowapa watoto watakaa huku pembeni. Watoto sasa watakaa mbele yenu, ninyi wawili mtakaa huku mnawatazama watoto wenu. Lakini leo kwa kuwa wewe ni mama wa familia, utakuwa unamwangalia yule mwanao anamega tonge kubwa. Niseme mambo machache, kero kwenye ndoa. Kero kwenye ndoa kwa mwanaume. Mwanaume, kero ya kwanza inayosababisha ndoa nyingi ziingie kwenye migogoro hata kuvunjika ni kupeleka madaraka, kuwa mtawala badala ya kiongozi wa familia. Nimesema, nimesema, fanya hivi. Wewe ni mtawala, sio kiongozi. Kiongozi anataka mawazo ya upande wa pili. Hivi mke wangu, tufanyeje ili tutoke? Tujaribu kufuga labda simbilis. Nafikiri tufuge simbilis. Tukikwama labda tuanze kufuga wale kalupe, sijui mnaita kalupe. Sijui tuanze kufanya hivi. Mnajadili, mnapanga kwa pamoja.
Kwa hiyo kero hii ya kukua mtawala badala ya kiongozi wa familia imesababisha ndoa nyingi kuvunjika na kuingia kwenye kelele na migogoro mingi. Kwa hiyo mwanaume, hiyo ni kero ya kwanza. Kero ya pili ni ubaguzi. Mwanaume unawabagua ndugu wa mwanamke wakija, huwanunulii nyama wala samaki, unawapa matembele kwa kisingizio cha maisha ni magumu. Lakini wakija ndugu zako maisha hayawi magumu, unaenda kununua kilo ya nyama robo unaleta wale, ila wakija ndugu zako unakuwa na ubaguzi. Ni kero kwenye ndoa, si tu kwa ndugu, lakini pia kwa watoto ambao Mungu atawapa. Utawaona watoto wakikosea, unamtupia mke wako kwamba angalieni ulivyofanya watoto. Watoto wakifanya vizuri wanakuwa wa kwako. Usiwabague watoto wa kike wala wa kiume, wote ni wa kwako. Tumeyaona madhara yaliyotokea kwa baba yetu Isaka alipowabagua wale watoto wake wawili, Esau na nani? Na Yakobo. Ndio maana leo tunashambuliana sana na wale watoto. Kisa nini? Baba alikosea, alibagua. Usiwabague watoto. Ukipata neema ya kuwasomesha, wasomeshe wote. Akatae tu yeye kwamba sitaki kuendelea, lakini wasomeshe, wasaidie. Kero nyingine ni kuondoka bila kuaga nyumbani. Unaondoka huagi, unaenda wapi? Juzi gorofa limeporomoka Kariakoo, limeua watu wengi. Kuna wengine hawajui mkewe, baba aliondoka tu hakuaga, anaenda wapi? Ameenda kumbe Kariakoo, gorofa likatitia likamkandamiza, amekufa. Mke anatafuta, hajui mume wake yuko wapi. Tanzania wakatangaza viongozi wetu akasema, jamani, kama unaona mwenzako hapatikani, njoo Muhimbili, njoo Amana, njoo uangalie, yamkini utamkuta. Ndio nakwenda kumshangaa amekufa kule. Ulienda kufanya nini nani Kariakoo, mbona hukuniaga? Aga. Mwanaume aga, hata kama unaenda kumtembelea mchungaji. Aga, hata kama unaenda kumtembelea best man. Aga, hata kama unaenda kwa jirani, mwambie mke wako natoka kidogo, nafika kwa fulani. Chochote chaweza kukutokea kwa sababu wewe sio jiwe, wewe ni mwanadamu. Hiyo ni kero. Kero nyingine Nehemia ni kuwasifia wanawake wengine. Sasa yule mwanamke mzuri yule, yani mzuri, yani yule mwanamke yule unamsifia, unajuaje uzuri wake yule mwanamke? Mzuri kuliko wote duniani ni Catherine. Unanielewa? Ni nani? Catherine peke yake. Wanaume wote mliooa, mzuri kuliko wote wanawake ni yule uliye naye nyumbani. Hao wengine wote ni kama sungura, ni kama tausi. Yaani tausi anachanua hivi, namuona anachanua. Sema, jamani, Mungu muumbaji anaumba na wanyama na ndege wengine wanachanua hivi, unawaona wanachanua wale wadada, lakini wa kwako ni huyo. Amepinda miguu, ni mwembamba, yukoje? Ndio wa kwako. Wacha uzembe. Mwanaume, acha uzembe, mke wako ndiye mzuri kuliko wengine. Msifie yeye peke yake. Amesoma hajasoma, yeye ndiye peke yake aliomo nyumbani mwako, ndio wa pekee. Wanaume mniitikie amina kama mnanielewa. Usiwasifie wengine. Umenielewa? Nimalizie kero kwa mwanamke. Ya kwanza, kupika chakula kibovu, kibichi. Unaloweka tu maunga tu, unaloweka tu maugali, una haraka, unaloweka tu maji hajachemka, umeloweka. Mwanaume anakuja. Bahati mbaya sisi hatuli kama wazungu. Ugali utakaopika tutaupima na mikono, tutaukata alafu tuupime uko sawa. We umeukanda, tumeelewa vizuri, lakini mikono yetu lazima iupime tena. Ukiwa unatokeza humu, Yesu wangu, huo ugali wa aina gani? Mwanamke umepika chakula kibaya. Pika chakula kizuri. Kero hiyo inasababisha ndoa nyingi ziingie kwenye migogoro kwa sababu ya kupika chakula kibaya. Unampikia mwanaume unaloweka tu, au unamjazia mafuta mingi. Catherine, mwanaume hali kila kitu. Mwanaume hali kila kitu.
Wanaume wenzangu, mtakuwa mnaniunga mkono, mkipita humo barabarani mnakutana na mabango kwenye mastimu ya umeme na mastimu ya simu yamewekwa, yanatangaza tunatibu nguvu. Mnanipata wanaume? Wanasema tunatibu nini? Nguvu. Nyie mnanielewa vizuri. Wewe unakula mayai yasiyokuwa na jogoo alafu utapata wapi nguvu? Unakula michipsi ambayo wamekaangia mafuta yale wiki mbili, halafu nasema unakosa nguvu. Utazipataje nguvu? Hali machipsi mwanaume. Marufuku kumulisha machipsi. Una haraka, hujapika, hujakaa nyumbani, unakimbilia ukalete machipsi mulishe, atakosa nguvu, ataingia kwenye vile vibao. Na akikosa nguvu, mwenye hasara ni wewe, mwenye shida ni wewe. Utaanza kupiga makelele kesho kwa mchungaji, hakuna nguvu. Mchungaji, tunaanza kukemea pepo. Ah, hiyo sio pepo. Mwanaume hali chochote, hali ovyo, hali mimayai ile. Wanaume acheni kula mimayai ile upesi upesi. Hebu niletee mayai yale ya kizungu. Yale ni mayai hayana jogoo. Halafu mnakula vifaranga wanaume. Unakulaje vifaranga? Unaenda kule studio kule unakula vifaranga vile. Piu! Kifaranga kina wiki 4. Mwezi mmoja kina kilo 2. Jamani, kijijini mpaka tule kuku anafikisha miezi 6, si ndio wapendwa? Sana sana miezi 3 4 ndio unaweza ukapata pata, lakini 6 7 8 kwenda juu. Wewe kikuku kina miezi Funua, funua. Umefunua, umemaliza? Mbona naona kama sura haionekani? Funua vizuri. Good. Tuambie, ndiye au sio?
Ndiye.
Sema vizuri Nehemia. Angalia sawa sawa, ni mwenyewe au sio mwenyewe?
Mwenyewe.
Ni mwenyewe. Haya, asante. Makofi mengi jamani, kumbe ndiye mwenyewe. Uhusiano, geukeni hivi sasa, geukea kwangu, geukea kwangu. Uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu sana wakati unapokuwa wa nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili inayodunda kama mmoja. Ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti, mwanaume na mwanamke. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha pamoja mwanaume huyu Nehemia na mwanamke huyu Catherine katika hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kuwa iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai kwa mtu yoyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu hawa wawili, Nehemia na Catherine, wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na iwapo kuna mtu yoyote anayo sababu ya haki ya kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze milele. Tumetangaza leo ni siku ya 23, hatujapokea pingamizi lolote linalohusu ndoa hii, na hata sasa sijapata. Yupo? Hayupo. Tunaendelea. Mpe Yesu makofi mengi ya shangwe. Kwako wewe Nehemia na dada Catherine, kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili. Kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ile ya kuwazuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa hivi. Kwa maana fahamuni wazi kuwa wowote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, Na wala ndoa yao sio halali. Kama Nehemia una neno, unaona mzigo huu niliokupa ni mzito, useme mchungaji, mimi nasalenda sasa hivi, natua huu mzigo. Na kama Catherine unaona ni shida, ni ngumu, useme sasa hivi, yani leo hapa, kwamba mchungaji, naahirisha. Nehemia Magoli Maswe, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakachogharimu majukumu mazito na ya kudumu. Mwanamke uliye anakuwa mwenzi wa maisha yako, mrithi pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na uhusiano na marafiki na mengine yote, ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni za maisha. Pamoja nawe atakaa na kwa ajili yako wewe ataishi. Nehemia Magoli Maswe, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha, na kuacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kama unakubali, sema ndio, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndio. Ndio, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Mema na katika mabaya, katika utajiri ama umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu na kukutii muda wote nitakapokuwa hai.
Katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu na kukutii muda wote utakapokuwa hai.
Daima nitakutii, daima nitakutii kama Kristo, kama kanisa limtiivyo Kristo.
Daima nitakutii, daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo nakuahidi uaminifu wangu.
Nehemia, geukia mkeo, geukia. Naomba uchague katika pete hizi mbili. Uchague moja katika hizi pete mbili. Uchague moja. Umeipenda? Chagua kidole chochote cha mkono wake. Cha mkono, chagua. Utakachoweka. Ndio umechagua? Haya, chagua kidole. Naomba useme, na kwa pete hii, na kwa pete hii, sema Nehemia,
Na kwa pete hii
ninakuchukua wewe Catherine Mtatiro Mahonyo.
ninakuchukua wewe Catherine Mtatiro Mahonyo.
Ongeza sauti rafiki yangu. Hivi ndio unachukua hivi. Yaani hivyo sasa hivi ndio unachukua. Yaani kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu hivi ndio unachukua. Unajua? Unajua maana ya kuchukua?
Ndio.
Yaani hivyo ndio unachukua hivyo. Kisheria unachukua, kiroho unachukua na kimwili unachukua. Hakuna atakaye kuhoji baada ya hapa. Naomba urudie maneno haya. Na kwa pete hii.
Na kwa pete hii,
Sogeza pete nyingi kwa. Ehe. Haya, na kwa pete hii ninakuchukua wewe Catherine
na kwa pete hii ninakuchukua wewe Catherine
Mtatiro Mahunyo kuwa mke wangu halali wa ndoa, na kuwa na wewe tangu sasa na kuendelea.
Mtatiro Mahonyo kuwa mke wangu halali wa ndoa, na kuwa na wewe tangu sasa na kuendelea.
Haya, weka pete yako. Valisha vizuri, valisha. Pandisha juu. Aha, haya, sema maneno haya. Ukiweka juu sana huko ambako hutaona shauri yako. Ehe.
Naomba useme pamoja nami, na kwa pete hii ninakuchukua wewe Nehemia Magori Maswe
Na kwa pete hii ninakuchukua wewe Nehemia Magori Maswe
kuwa mume wangu wa kunioa
kuwa mume wangu wa kunioa
tangu sasa na kuendelea,
tangu sasa na kuendelea,
na ninakuahidi uaminifu wangu.
Na ninakuahidi kwa uaminifu wangu.
Umemaliza? Mbona hujavalisha sasa? Kuahidi ninawapa sawa sawa. Na kwa kuwa umemaliza, basi mpeni Mama Chacha washikie. Msogee hapa kwangu, shikaneni mikono hivi. Kwa mamlaka niliyopewa na kama msajili wa ndoa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninawatangaza na mke katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.